Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Polisi nchini Kenya wameanzisha uchunguzi kufuatia uvamizi katika kanisa la Kirinyaga ambapo wezi walivamia na kunywa divai ya madhabahuni huku wakishiriki kula mkate wa sakramenti, pia kuondoka na mali za kanisa. Tukio hilo lilitokea katika kanisa la St. Matthew Mutithi ambalo liliwaacha wakazi wa eneo hilo na mshangao mkubwa kutokana na kisa hicho kilichotokea. Kwa mujibu wa taarifa ya naibu mwenyekiti wa kanisa hilo Eliud Githaka, amesema wizi huo uliripotiwa na wanakwaya ambao waligundua kinanda hakipo, huku mlinzi wa usiku akituhumiwa kulala kazini kwani wizi huo ulitokea akiwa kazini. Wakazi wa eneo hilo wanadai kuwa mlinzi huyo hakutambua kuwa kanisa lilikuwa limevunjwa, ambapo maafisa wa polisi walitembelea katika kanisa hilo Jumatatu usiku na kuhakikishia waumini kwamba uchunguzi unaendelea. Mwisho wa taarifa hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.